Ni jambo kubwa sana, na kwa sababu ni mkutano wako kata yangu ya Gumbiro ni wa kwanza kuja kuwasalimia wananchi na kuongea na wananchi hawa. Lazima niseme vile ambavyo tumetusaidia katani kwangu Gumbiro, vijiji vyote ni vya kwangu mimi kama diwani. Kijiji cha Gumbiro, kata ya Gumbiro umetusaidia. Ile kata ni ya kata, ni kata. Ile ofisi ya kata ya Gumbiro ni ya vijiji vyote vitatu. Umetusaidia vifaa vya umeme kwenye ofisi yetu ya kata, na mimi ni diwani wa kata ya Gumbiro na tuna wataalamu wenzangu hawa. Umetusaidia vifaa vya umeme vya shilingi milioni 1. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana sana. Umeanza vizuri na umeendelea kufanya kazi vizuri. Lakini pia kijiji cha Ngadinda umetusaidia mifuko ya simenti 50 ofisi ya kijiji cha Ngadinda, na mwenyekiti wa kijiji yupo hapa atatoa, anajua umetusaidia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini kupitia mambo mbalimbali ya wananchi hawa Mbangamawe, Ngadinda na Gumbiro, ulivyoendelea kupambana kuomba nafasi ya kuwa mbunge, ulianza kufanya kazi kabla hujawa mbunge. Lazima niseme kwa wananchi hawa, misikitini, makanisani, ulifanya vitu vikubwa sana Mheshimiwa mbunge, ulitusaidia na wenyewe hao ni mashahidi. Mashehe wapo hapa, makatekista wapo hapa na wachungaji. Ulifanya vitu vikubwa sana. Lazima nikushukuru. Ulikuwa na imani kabla hujapata ubunge, ulianza kufanya kazi ya kata yangu ya Gumbiro. Mheshimiwa mbunge, lazima nikushukuru katika hayo. Lakini nirudi kwenye utaratibu wa kawaida. Mimi kama diwani niende kwa kijiji cha Mbangamawe. Sisi chama kipo hapa, serikali iko hapa. Mbunge ni serikali na chama kipo hapa. Ndugu zangu, natamani sana matokeo ya jambo lolote lazima tushiriki kwenye vitu kama hivi ambavyo vya umoja. Mheshimiwa mbunge ameacha majukumu yake yote huko na mnafahamu majukumu yake, kaja Mbangamawe. Tukitaka kufanikiwa kupata chochote tunachohitaji kupata kupitia mbunge, kupitia chama, kupitia serikali na Mheshimiwa Rais, ili atusaidie, lazima tuje maeneo haya kama hivi tulivyofika, ili kusudi tufikishe ajenda zetu kwa Mheshimiwa mbunge, tufikishie huko kwa ngazi husika, amfikishie rais ili kusudi sisi atusaidie. Na Mheshimiwa Rais ametusaidia vitu vingi. Kata ya Gumbiro pia tuna kituo cha afya. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana wewe na Mheshimiwa Rais vile alivyopambana kutusaidia kituo cha afya pale kata ya Gumbiro ambapo kimejengwa kijiji cha Ngadinda, ni katikati kati ya Gumbiro na Mbangamawe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tufikishie salamu hizi kwa waziri wa afya na Mheshimiwa Rais kwa haya ambayo ametusaidia kata yetu ya Gumbiro. Lakini Mheshimiwa mbunge, kabla ya kuhitimisha hili jambo, nina maombi kupitia kata ya Gumbiro tuna changamoto hasa kijiji cha Mbangamawe. Mheshimiwa mbunge, viongozi waliopo, kwa sababu hili jambo ni endelevu, na mheshimiwa mwenyekiti alikuwa mheshimiwa huyu huyu. Kata ya Gumbiro kijiji cha Mbangamawe kina changamoto kama mimi diwani ambayo inaenda kuniumiza sana kwenye moyo wangu. Swala la ushoroba. Swala la ushoroba mheshimiwa mbunge ni kubwa sana na linaendelea kwa kasi. Lile jambo limeendelea kuguswaguswa maeneo mbalimbali, na mimi nimekutana na vikao vile vitatu. Wanasema eneo la slow ni ushoroba, ni jambo ambalo chama wilaya mlitusaidia, mlipambana sana na jambo lilifutika, najua lilishaisha. Lakini leo lile jambo linaendelea tena kuibuka. Wanasema pale slow ni eneo la ushoroba. Mheshimiwa mbunge na Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti upo hapa, tunaomba mtusaidie. Slow pale pana mwekezaji, na mambo yanaenda kutokea slow ni makubwa sana, mazuri, na serikali ya Chama cha Mapinduzi wenyewe mmesema wawekezaji ndio wanaleta maendeleo kwenye vijiji vyetu na halmashauri zetu. Sisi kama kata ya Gumbiro kijiji cha Mbangamawe ambapo tumepakana na kata ya Mkongotema kijiji cha Rutukira, kijiji cha Ndele Nyuma, tumepakana kijiji cha Ndele Nyuma, tuna mwekezaji anaitwa Jenga Tanzania. Mwekezaji yule yuko mpakani mwa Slow na Rutukira na Ndele Nyuma, lakini pia anatusaidia kata ya Gumbiro. Na mimi naamini kama diwani kupitia mwekezaji yule hatuwezi kusema pale pana ushoroba. Kwa hiyo mimi Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa mbunge tunaomba tusaidie hili jambo la ushoroba pale lisiendelee kuwepo, na kwa nini linakuja linaondoka? Na tunaomba Mheshimiwa mbunge utusaidie sisi kama wananchi wa Mbangamawe na kitongoji chetu cha Slow, waje basi tukubaliane hapa kama kweli ni ushoroba, wananchi hao wajue, kuliko wanakuja tuvizia, wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Hii sio sawa.
Miaka iliyopita nyuma, wananchi wetu hawa wa Siloo walizalilishwa pale kwa mambo makubwa haya ya kuviziana. Kama kweli ni sawa, hiyo upo shoroba na sheria ziko wazi zinasema kila jambo shirikisha wananchi wenyewe wanaoishi maeneo husika. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Madaba Marcus Omary Msigwa, kwa uwezo wako mkubwa tunakuamini sisi Wanagumbiro na kijiji hiki cha Mbangamawe. Hili jambo utusaidie kwa viongozi wanaohusika na mambo haya ya maliasili. Sisi kama Mbangamawe, mimi kama diwani, kitongoji kile hatukubaliani, mtuambie ushoroba, na sisi tunaendelea kufanya maendeleo pale na tuna mipango mikubwa kuhusu maeneo yetu. Kwa maelezo haya mafupi, pima afya za wananchi hawa, microscope. Mbangamawe umekuja kutukabidhi kifaa cha kupima afya za wananchi hawa, microscope. Tulikuomba kwa unyenyekevu mkubwa na kwa upendo ulionao Mheshimiwa mbunge, umeamua kutupokea sisi wananchi wako wa Mbangamawe, umetuletea kifaa hicho. Najua umepunguza ulichonacho. Mimi kama diwani nipige magoti hapa mbele ya wananchi hao, tuletee kifaa hicho. Asante sana Mheshimiwa mbunge, bila wewe sisi au mimi kama diwani tunakutegemea sana na kuamini sana sana sana. Mheshimiwa mbunge, kuwa na amani, sisi na wananchi hawa tunakupenda, tunakupenda.